Mimi vidagaa nishavikausha. Sasa hapo tena sisi tunafanya.
Sasa hapa itabidi mie niende dukani, niende nikanunue mchele ili tuje tupate kupika pamoja na dagaa.
Na mume wangu na hiyo kazi ya kila siku kwenda dukani, mimi naona kama pesa inapotea bure.
Mimi natamani yani hichi chumba hichi kimoja hichi tukimwage mchele chote,
Chumba chote kijaze mchele.
lakini sasa uwezo wangu hauniruhusu, unaniruhusu ya kwenda kununua kilo kimoja, nusu kilo, kilo mbili, ndio uwezo wangu.
Ah, basi nilijua kile chumba chote ukijaze mchele, si tule mchele tu, ngasema basi tutakunyafunza safari hii.
Ah, nasema kwamba natamani tu, lakini ningekuwa na uwezo.
Maana yeye kila siku kilo moja, kilo moja, kilo moja, mume wangu pesa inapotea nyingi.
Sasa tutafanya nini? Na kuweka umoja ndo hatuna uwezo.
Ah, Mungu atatujalia tutapata nyingi.
Ah, inshallah ndo tunavyoomba hivyo.
Bidada. Wewe.
Safi kwema.
Safi.
Karibu kaa.
Mambo vipi?
Poa za huko.
Safi vipi msosi?
Si wenyewe tunajadili hicho hicho hapa, maana sijapika bado.
Da. Anajua tumbo nauma sasa hivi.
Na mimi nilivyokuona tu nilijua kama kilichokuleta huku njaa, huna jingine.
Sawa basi ndo nifanyie maarifa. Shemeji vipi?
Poa.
Hiyo pesa mpe huyo akatafuta mapembe.
Unamwona mtu mwenyewe shalekea kusini huyo.
Afu unapenda kumdharau huyo.
Sasa nisiseme ukweli na wakati kifurushi kishapanda bei hapo.
Huyo hana kusalimia huyo. Ukimwona kaja ujue tumbo la muwasha. Mpe hiyo pesa akanunue mapembe tuje tufanye hapa.
Nenda kisema pembe.
Mapembe au vipi? Sawa.
Na ujikaze. Si nimekwambia hapa kifurushi kishapanda bei.
Huyo anaenda sasa hivi atarudi.
Shemeji hata kunipa kampani bana.
Mapembe?
Sawa.
Na muda unaenda hadi nahisi usingizi kama mume wangu.
Sasa yani nakwambia ni ile pesa ndo yote hasa kama ile pale ndo kweli mimi ningekweza gunia la mchele lile.
Mume wangu saa nyingine unapata kazi ya kwenda kuchimba kisima. Mtu unapewa laki na kwa nini usinunue kipolo?
Bana mimi nahofia kabisa sasa ule mdogo wako naona pale alipo MB robo kisha baadaye atarudi.
Ushaanza habari zako. Yaani wewe ukitaka kunikera mtaji ndugu yangu.
Basi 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 imeisha. Ngoja tumsubiri arudi.
Kwanza niache nisinzie. Naona muda waenda tu. Hadi akija hapa nikapike mara moja.
Anachelewa lakini. Oh, ashakuja.
Bidada.
Oh.
Vipi niwachelewesha?
Muda wote mpaka naona nasinzia tena.
Da, ndo najua mapembe ya siku hizi tabu.
Umepata wapi?
Tabu, tabu kwenda tena basi. Ilikuwa watu kibao.
Wote wataka mapembe.
Watu wanataka mapembe lakini nimevutwa pembeni ndo nimepimiwa mie.
Kwa hiyo umepata.
Maana hiyo nimepata chenji hapa kwanza.
Emlete kwanza hiyo change. Sasa
Haya. Unamdharau bure.
naye chukua
Tuona karudisha di change.
chukua hayo mapembe ukachemshe saa hizi kwanza.
Leta mfuko.
Hebu angalia kwanza mchele wenyewe kwanza uko vizuri kwa. Maana sije kwanza mchele.
He.
He? Unaona? Si nimekwambia kama huyu jamaa MB robo.
Kwani vipi? Sasa Kiswahili chenu ndo kinachowapa tabu.
Ah, unaona kama nimekwambia MB robo, mchele wa mapembe. Wewe sasa umekwenda kutafuta mapembe haya.
Sasa mimi nimeenda tafuta mapembe sasa.
Yaani wewe kwenda kutafuta mchele wa mapembe umekwenda kununua mapembe haya haya haya.
Msinihangaishe bana.
Sasa mapembe mchele sio mapembe kama haya. Ha? Chukua hayo hapo nenda ukachemshe.
Sasa ndo umeenda kununua nini?
Kwani mmetuma nini?
Mapembe.
Mapembe,
Sasa hayo nini?
Mapembe haya.
mapembe.